Sijaanza kushangilia mpira jana wala juzi, Chapesa.
Ndio, najua mzee wangu.
Mimi sijaanza kuifuatilia Simba jana wala juzi.
Umeniambia historia yako muda mrefu. Naijua. Nafahamu leo.
Rafiki ya babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba.
Ndio uliniambia.
Sasa hivi wote alhemu.
Mungu kawapenda.
Umenielewa bwana?
Sawa sawa.
Tunawataja saizi, Mwenyezi Mungu awaondolee.
Amin.
Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Majid Sefu, alishakuwa mwenyekiti wa Simba. Rafiki yake ndio babu yangu mimi, alhemu Mzee Juma Kuingwa. Umenielewa sijui?
Ndio.
Yeye alikuwa ni shabiki mwanachama wa Yanga enzi ya kina Saidi Mrisho. Sisi tunatumwa, nenda kimbia kwa Bibi Chiku, kalete redio nije nisikilize michezo, na uole wako uchelewe.
Babu huyo anakutuma.
Hizo bakolo utakazokula hapo anapiga sigareti yake.
Babu huyo?
Wewe watu wote
Kwa kumbe babu alikuwa Yanga.
sasa Mzee Juma Kuingwa Yanga galagala.
Eh? Sasa wewe mbona ulimkimbia? Ulienda kwa baba?
Wewe mimi si nakwambia niliishi na mjomba wangu alikuwa Simba ndo aliniporokochoa huku. Lakini kama ningekaa kule, azmi ningekuwa Yanga.
Wewe ungekuwa Mgalatia. Na ndio maana nawachukia sana kumbe.
Ningekuwa Mgalatia siku nyingi. Alafu dada bana kuna yule baba yule huko Marekani.